Mwanafunzi wa kidato cha nne ajinyonga baada ya kugundua amefeli mtihani wa kidato cha nne, mkazi wa mtaa wa barabara ya Msalala, manispaa ya Geita.
Polisi linathibitisha kutokea kwa tukio la kifo cha binti aitwaye Rabia binti Paulo mwenye miaka 19, mkazi wa barabara ya Msalala, kata ya Kalangalala, wilaya ya Geita, ambaye alijinyonga hadi kufa. Na tukio hili limetokea siku ya tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2025 majira ya saa 10 jioni. Na chanzo cha tukio hili ni mwanafunzi huyo kugundua kwamba amefeli kidato cha 4 kwa kupata divisheni 0. Naomba kuwasihi, na mara nyingi natoa elimu kwa wazazi kuwajua watoto wetu na kuwa karibu na watoto wetu. Na tujue kila mtoto Mungu amempa kalama yake katika maisha. Sio kila mtoto atakuwa daktari, atakuwa nesi, atakuwa polisi au atakuwa msomi. Kuna wengine ambao wana vipaji ambavyo sivyo hivyo ambavyo wewe mzazi unavitarajia. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi. Kitendo cha mwanao kufeli darasa la 7 au kidato cha 4 kisikukatishe tamaa na wala kisikufanye umkatishe mtoto tamaa, kwa sababu bado maisha bila elimu yanawezekana, kwa sababu kuna kilimo, kuna fani nyingi tu ambazo hata mtu ambaye hajasoma anaweza akazifanya na akatoka kimaisha. Sio wote matajiri waliopo wamesoma. Kwanza wengi wa matajiri hawakusoma. Kwa hiyo sio kwamba tunachagiza watoto wafeli, hapana, lakini mtoto akifeli isiwe ndio sababu ya mzazi kukata tamaa wala mtoto kukata tamaa. Na wazazi tuwe karibu na watoto wetu, tuwajue, tuwape moyo, tutambue vipaji vyao na tuvikuze vipaji vyao zaidi kuliko kuwatomenti kiasi ambacho watoto wanajichukulia hatua ya.